Hivi kabla ya mitandao ya kijamii kuja duniani, nani alikuwa anaamini kwamba Marekani inalala nje? Nani alikuwa anaamini kwamba Marekani kuna maskini anayeweza kukosa chakula na nguo kama Afrika? Kulikuwa hakuna mtu hata mmoja unaweza ukamwambia jambo kama hilo akaamini. Lakini baada ya kuja mitandao ya kijamii ndio tumeanza kujua kwamba Marekani kuna njaa kama ilivyo Afrika. Marekani ni sehemu hatari kuishi binadamu kama zilivyo sehemu nyingine duniani. Tena Marekani imezidisha, kwa sababu kitu watu wasichokijua ni kwamba Marekani ndio nchi ina bunduki nyingi kuliko binadamu. Hicho kitu watu hawakijui. And there is more guns than the number of population in America. Hiyo ni cha ajabu sana. Imagine. Nataka kusema nini? Pavel Durov hajakamatwa kwa hayo makosa mliyoyasikia, eti child trafficking, drug sijui related. Kuna makesi kibao yametajwa kama hujafuatilia, ambayo hayahusiani kabisa, au zaidi wametaja kwamba ni moderation of his platform Telegram. Pavel Durov amekamatwa kwa sababu channel, yani mtandao wake wa kijamii yani Telegram ndo umeexpose the weakness of American Empire. Kabla ya vita ya Ukraine na Russia kuanza, hakuna mtu alikuwa anajua, ni watu wachache sana walikuwa wanajua Telegram, very few people. Lakini Telegram imepata umaarufu zaidi baada ya vita ya Ukraine kuwepo kuanza, kwa sababu Telegram ndio reliable source of information kupata ukweli wa kinachoendelea kwenye vita ya Ukraine na Urusi. Sio YouTube, sio Facebook, sio Instagram, ni Telegram. Kumbuka mmiliki wa Telegram ni Pavel Durov. Huyu jamaa ni Mrussia. Alianzisha hii platform baada ya kulazimishwa na serikali yake. Kwanza mtandao wake wa kwanza kuubuni ulikuwa unaitwa VK, ambayo aliiga Facebook ya Mark Zuckerberg. Ndio maana kule kwake wakamuita Mark Zuckerberg wa Urusi. Sasa serikali ikawa ina enforce kama nchi nyingine, unapokuwa na platform kubwa watu wanaitumia, sio wote wanaoitumia ni wazuri. Baadhi ya mambo ya kihalifu pia huwa yana be planned kwenye hiyo source, hiyo platform yako, kama zilivyo platform nyingine. Sasa kuna kitu kinaitwa moderation of content. YouTube wanafanya, mitandao mingi inafanya. Kiukweli watu wanacho. Sasa alivyofumbua hiyo VK yake, serikali ya Urusi ikawa ina enforce bana. FSB, yani shirika la ujasusi la Urusi, litakuwa uliruhusiwa kuwa linaingia kwenye kitu kinaitwa user data pale linapokuwa linamtafuta mhalifu au mtu yeyote ambaye sio rafiki wa serikali ya Urusi, even to the Ukraine at that time. Dogo akawa anakataa kwa sababu ya ana umagharibi mwingi, uzungu mwingi, mambo ya free speech na nini. Serikali ikamkalia kidete, ikabidi auze share zote aondoke. Dogo akaondoka Urusi. Kwa sasa dogo alivyokamatwa, huyu Pavel Durov alikuwa na uraia wa Ufaransa huko alikokamatwa na United Arab Emirates. Yaani jamaa ana raia pacha. Ameukana uraia wake, akaapply uraia wa Ufaransa na uraia wa United Arab Emirates. Kwa hiyo ana raia pacha wa nje ya Urusi. Kwa hiyo baada ya kuuza hisa zote za kampuni yake ya VK, wakati anaondoka, on the way ndo akawa anaanzisha hii Telegram. Dogo ni genius, yeye na brother yake. Very genius. Akafanikiwa, si ana uzungu mwingi, akakimbia Urusi na alisifiwa na zaidi ya mashirika 26 kwa kitendo chake hicho cha kuigomea serikali yake kuendana na matakwa ya serikali yake. Kumbuka Western countries ni maadui wa Urusi. Kwa hiyo walimcongratulate, walimpigia makofi. That's good, hichi kitendo cha ujasiri. Alafu akaenda akaanzisha Telegram. But yes, good boy. Kile kilichotokea, wale waliompigia makofi ndio wamemkamata juzi. Wale waliompigia makofi ndio wamemkamata juzi. Hakuelewa wale walikuwa wanampigia makofi ni akina nani. Basically kilichotokea, Telegram imeexpose udhaifu wa silaha za Amerika. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa vita ya Ukraine na Russia, habari za kweli za how Russia destroyed the Western weapons, Western supplied weapon, yani zile silaha ambazo Zelensky anaenda kuomba, kwa sababu mtu asiyejua dunia inavyoendeshwa, Marekani kwa miaka zaidi ya 80, tuseme, nikupe historia, Marekani ameitawala hii dunia kwa kitu kinaitwa media speed. Media speed ndio hiyo Tunasemaga propaganda. Sasa anafanyaje media spin? Kuna unajua BBC, Voice of America, Deutsche Welle, sijui SBSC, sijui ile Canada Broadcasting Corporation, CBC, sijui nini, yani mashirika sijui Sky News Canada, Sky News UK, sijui haya mashirika yote yako controlled na Western countries, yani kiranja wao ni America. So hakuna siku haya mashirika yatakwambia labda Marekani ni maskini, Marekani ina deni kubwa, Marekani is bad. No, kila siku haya mashirika yatakwambia Marekani is superpower, Marekani, hakuna taifa kama Marekani. Hiyo inaitwa media spin. Sasa baada ya kuja kwa social media, hivi vitu vimekuwa hauviwezi, huwezi tena kuvicontrol, kwa sababu social media, hata mimi naweza nikaona tukio nikalifilm na nikalipost as it is. Hiyo ndio hatari ya social media. Light America angejua social media zinakuelekea, asingeruhusu social media ziwepo duniani. Lakini kizuri ni kwamba hakujua, ni wakati umefika. When time comes you can control nothing. So social media ndicho kielelezo cha anguko la Amerika, na social media ambayo iko mstari wa mbele kulidondosha hili taifa la Marekani ni Telegram, kwa sababu Telegram tangia vita ya Ukraine yaanze, wao they, hadi hiyo content moderation hawana, wao wanaposti ilivyo. Ni silaha nyingi sana za Amerika zimeharibiwa na Warusi na clear picture zipo mitandaoni. Source of hizo picture ni Telegram. Unafikiri Marekani atafurahi? So Pavel Durov kukamata Wafaransa ni order from Marekani, na Pavel Durov mwenyewe kasema kuna siku amekwenda Marekani. Cha kushangaza ni kwamba wakati anatua tu pale Marekani, maafisa wawili wa FBI walikuwa wanamsubiri. Haijamaliza vizuri, yuko kwenye hoteli yake anapata breakfast, maafisa wa FBI hawa hapa tena wanatafuta ile partnership ya kujua anavyoendesha Telegram yake. Yeye mwenyewe kasema they wanna be close to me so that they can have better control of my platform. Ndicho alichokisema. Hiyo interview alifanya kwenye nani ya Tucker Carlson. Nenda kwenye interview ya Tucker Carlson utakuta hayo maelezo. So Pavel Durov hajakamatwa kwa vyote ulivyovisikia. Pavel Durov ana jeopardize, anatia hatarini ukuu wa Amerika katika kuidanganya dunia. Ndugu, vita inavyotokea, kuna msemo unasema when war broke out the first casualty is the truth. Mwanga namba moja, vita inavyotokea ni ukweli. Ukweli unakuwa ni shida sana kuupata, lakini tumshukuru Mungu, especially kizazi changu mimi tumekuja kushuhudia vita kubwa, vita no, not vita kubwa, ni vita ya wakubwa sana, kwa sababu Russia and America are these superpower. Imekuja kutokea kipindi tuna social media zipo, so you cannot control the false and the truth. Sawa, kwa hiyo huwezi kuspin the way walivyokuwa wamezoea wa Amerika. So Pavel Durov amekamatwa kwa sababu ukuu wa Amerika ameumalizia mbali. Alafu na kingine kimetokea kama mjui, vita ya kidiplomasia kati ya United Arab Emirates na Ufaransa, kwa sababu hawa ndo huyu Pavel Durov ana uraia kwa wote, yaani akiwa Ufaransa ni nyumbani, akiwa United Arab Emirates pia ni nyumbani, huyu Pavel Durov. Sasa United Arab Emirates walikuwa na tenda wamewapa Ufaransa ya ndege zaidi ya ndege 80, wamestopisha hiyo project kwa alichofanyiwa Pavel Durov. So issue ya Pavel Durov sio ndogo, political speaking, Pavel Durov ni very sensitive issue. Lakini kingine kizuri ni kwamba alikozaliwa Warusi hawajamturn down, kwa sababu baada ya kukamatwa pale Ufaransa, walio jump in kujua what's going on ni Embassy of Russia, ubalozi wa Urusi pale Ufaransa, japokuwa ashakana uraia, lakini still they have love with him, bado wanampenda wanao. So Pavel Durov ameimalizia mbali Amerika. Kwa wale walikuwa wanafuatilia hii vita ya Ukraine na Urusi vizuri, sio kwa BBC zenu za Kiswahili, sijui BBC, CNN, SBS, sijui no. Kuna watu wanaitwa, yani ndio hawa wa, kuna channel nyingi ambazo zinaripoti ukweli, kama wewe ni mfuatiliaji, kama wewe ni mtu unatafuta ukweli, au Indian media, especially Indian media. Indian media nawapenda sana the way wanavyopambana na uongo wa magharibi. So Pavel Durov ameimalizia mbali Amerika kwa sababu channel, yani social media yake ilikuwa ina expose the weakness of America. Yani hakuna watu walijua kwamba Amerika ni dhaifu kiasi, hakuna mtu alijua. Nakumbuka vita ya Ukraine ilivyoanza, kwa maneno yote yaliyosemwa na Marekani, kama mtu ulikuwa unafuatilia kwamba Russia is in tatters. Huyo alikuwa rais wa halmashauri ya Ulaya, kile kibaba kinaitwa Ursula von der Leyen. Russia is in tatters, huku Sleepy Joe anakuambia ruble is rubble, yani pesa ya Urusi ishakuwa takataka. Man, nothing happened. Ndani ya miezi 3 baada walichokiapa kutokea, ndo wakaanza kutokeza kama rais wa Brazil, ndo anakuambia hivi, ni nani alisema tu trade kwa pesa moja tu inaitwa dola? Nakumbuka ile hadithi ya nani atafunga paka kengele. So Russia was like, yani ni paka ni panya alifungwa kengele kwenda kuprovoke paka ambaye ndo America by then we can say. So kwa sababu ameshinda vita, ndo vipanya vingine vinakuja sema, who the hell say we gotta trade with dollar? Unajua hiyo kitu. So Pavel Durov platform yake ndio ilikuwa champion number one wa kuexpose the weakness of America. Hayo yote uliosikia ni uongo tu, lakini the real ndio hiyo. Kuna platform kama X, X pia ina ndio hiyo mambo ya free speech tunasema. X nayo they normally threaten, wanaitishiaga, lakini kwa sababu hilo ni Marekani, nani atamkamata Marekani? Sasa shida ya Pavel Durov alikuwa sio kwamba Urusi alikuwa shahama, alafu alikuwa ni Mfaransa na United Arab Emirates. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba it was like easy catch, easy catch parasite I can say. Yaani ni kumkamata ni rahisi kwa sababu alitoka Azerbaijan anakwenda Ufaransa kama nyumbani, ndio wakamkamata. So Pavel, ulichosikia kwamba hizo ni just blah blah, lakini ukweli ni kwamba Telegram ndio ilikuwa channel number one kuonyesha madhaifu ya silaha za Western, yani magharibi, na uongo wa magharibi, kwa sababu kwanza Telegram inapendwa na post Soviet countries, zile nchi ambazo zilikuwa ni umoja wa Soviet, kwa sababu Telegram ukiacha Facebook, Telegram ndio inafuata kwa kutumiwa na wafuasi wengi, zaidi ya wafuasi bilioni 900, yani a little bit ifike bilioni. Unaona ina power sana na imepata nguvu kipindi cha vita. So Telegram imewamaliza Amerika kabisa kwa kuexpose the weakness of American empire thanks to Pavel Durov platform Telegram.
We got too much attention from the FBI, the security agencies, wherever we came to the US. Whenever I would go to the US, I would have two FBI agents greeting me at the airport, asking questions. One time I was having my breakfast at like 9 a.m. and the FBI showed up at my house that I was renting. And that was quite surprising. And I thought, we're getting too much attention here. It's probably not the best environment to run a...
Why would had you committed a crime?
No, they were interested to learn more about Telegram. They knew I left Russia. They knew what we were doing, but they wanted details. And my understanding is that they wanted to establish a relationship to, kind of, in a way, control Telegram better.